Naam, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukizipeleka sala na salamu kwa mtume wetu alipolazwa. Tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Tukiwa tumesimamia kunako hadithi ambayo tumesimamia siku ya jana na leo insha Allah tukiwa kwenye mwendelezo, tunamwachia shekhe aweze kuendelea pale ambapo aliposimamia.
Allahumma amin.
Karibu shekhe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. والصلاة والسلام على نبينا وقائدنا ومرشدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Kwa maneno yake matakatifu tumefungua darasa letu. Rehma na amani zimwendee Bwana mpenzi, kiongozi, mfano wetu, mfano mwema, Nabii Muhammadin, na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na kila Muislamu anayejitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala kila siku atujalie tuwe katika wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, waliomfuata kwa mwendo mwema na watakaokutana naye siku ya Kiyama katika neema za Allah tabaraka wa taala. Waheshimiwa wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli tutajitahidi biidhnillahi tabaraka wa taala leo tumalize mlango wa kwanza. Hadithi zilizobaki ni muhimu sana kama zilizopita, na waomba wanafunzi na wale wenye utaalamu waweze kuwa makini, kwa sababu ikhlasi ilivyoanza ndivyo inaendelea mpaka sasa hivi. Na darsa la ikhlasi, nia njema, nia nzuri katika maisha yote ya mwanadamu, hasa Muislamu, ni neema kubwa sana kujaliwa kuwa na nia nzuri. Sasa kuna watu wengine wameteswa, wameadhibiwa kwa kuwa wana nia mbaya, hata ibada zao hazitimii vizuri kwa sababu hawanuii lillahi taala, bali wananuia wasikike na waonekane, wawe mashuhuri, wajulikane kwamba hawa ni watu wa swala. Leo katika hadithi yetu ya 10, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salatu ar-rajuli fi jama'atin tazidu ala salatihi fi baitihi wa salatihi fi suqihi bid'an wa 20 daraja wadhalika anna ahadahum idha tawadda'a fa ahsana alwudu thumma ata almasjida la yanhazuhu illa as-salatu la yuridu illa as-salata lam yakhut khatwatan illa rufi'a lahu biha daraja wa hutta anhu biha khati'ah hatta yadkhula almasjid fa idha dakhala almasjida kana fi as-salati ma kanat as-salatu hiya tahbisuhu wal malaikatu yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisihi alladhi salla fihi yaqulun Allahumma arhamhu Allahumma ighfir lahu Allahumma tub alayhi ma lam yu'dhi fihi ma lam yuhdith fihi. Muttafaqun alayhi. Wa hadha lafdhu Muslim. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam yanhazuhu huwa bifathi al-ba wa bizai ay yukhrijuhu wa yanhadhuhu. Hadithi hii sahaba tumekwisha kumzungumzia Abu Huraira radhiyallahu anhu, alisema kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam qala, alisema nini mjumbe wa Allah tabaraka wa taala? Salatu rajuli fi jama'atin, sala ya mwanamume. Na hapa tamko arrajulu liko mahala pake, kwa sababu sala ya mwanamke bora ni nyumbani kwake, na sala ya mwanamume bora ni msikitini, sala ya jamaa. Ikiwa atakwenda msikitini, salatu rajuli fi jama'atin tazidu ala salatihi fi shauqihi fi suqihi wa salatihi fi baitihi bid'an wa 20 daraja.
Neno jamaa
Tuko tu.
lina maana kubwa sana. Uislamu kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nguvu yake ni jamaa. Na alipofika Madina, kitendo cha kwanza alichoanza ni kujenga msikiti. Inaitwa wakati mwingine msikiti katika jina lingine unaitwa Aljamiu, Almasjidu au Aljamiu. Manake ni mahala panawakusanya watu kwa ajili ya mambo mengi. Yote kwa Muislamu ni ibada. Ikiwa ni idara ya umma ni ibada, ikiwa ni idara za kwenda nje kupambana na watu wapinzani ambao wanataka kuja kuangusha Uislamu, idara. Kwa mambo yote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yakifanyika msikitini, ndio palikuwa idara yake na makhalifa wake radhiallahu anhum. Kwa hiyo sio mahala pa masahara kama tunavyoona leo, misikiti imekuwa ni mahala pa watu kwenda kugombana, watu kwenda kutafuta maslahi, watu kwenda kuinua sauti zao, watu wanakaa bila adabu msikitini, watu wanafanya mambo mengi bila adabu msikitini. Jamaa ni muhimu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, alaikum bil jamaa, mujilazimishe kuwa katika jamaa popote mtakapokuwa, na yeyote yule atakayekuwa kinyume na jamaa mpigeni vita, kwa sababu huyu ni mbaya, ni muovu, hataki Uislamu uendelee, hataki Waislamu wapendane, hataki Uislamu washirikiane katika mambo ya kheri, hataki Uislamu uwe na sura nzuri, sura kwa watu wasio Waislamu waone kwamba Waislamu wengi, Waislamu wako pamoja, Waislamu wako vizuri. Hii ni moja katika sababu iliwafanya Waislamu wa kwanza, masahaba na mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi wa kila aina katika kila ngazi, wawashinde wanafiki Madina, wawashinde Wayahudi waliokuwa wamewazunguka, wawashinde washirikina wa Maka na wale waliokuwa baada ya hapo katika zile dola kubwa za Fursi na Rumi. Jambo lingine alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonyesha kwamba jamaa ni muhimu, aliunganisha watu Madina, wale waliotoka Maka na wale waliotoka Madina. Almuakhat. Almuakhat maana yake nini? Undugu wa imani ukawa kwao wale radhiallahu anhum wenye thamani kubwa sana na nguvu kuliko hata undugu wa damu, ikiwa hawachangii la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo swala ya jamaa, ndio maana kwa wanamume kila wakienda wakienda wakirudi wakienda wakirudi, mpaka inaonekana kwa watu wasiokuwa Waislamu kwamba hawa watu msiwachokozi, hawa watu wana nguvu, hawa watu wana imani, hawa watu wana umoja, hawa watu wako tayari kuuhami Uislamu wao na imani yao. Kwa hiyo sala moja alfajiri mpaka al-ishai faradhi tu, sio sunna hapa. Swala zinazotajwa hapa ni swala za faradhi zinajulikana: alfajiri, aldhuhri, alasr, almaghrib, alisha. Moja tu, ikiwa wewe utaisali hiyo pamoja na wengine katika jamaa, basi una faida gani umepata? Umepata thawabu kiasi gani? Tazidu, yani ni ziada thawabu za swala moja ya faradhi kwa jamaa inazidia sala ya mtu mmoja. Mtu akiwa dukani kwake ndio mfano wa sokoni. Adhuhuri ikifika ananyosha tu msala wake hapo, anaswali haraka haraka anamaliza. Au akiwa shambani kwake, au akiwa amekwenda kuchunga wanyama wake, au anaweza kuwa yuko nyumbani kwake, hakuna mtu mwingine wa kumsaidia jamaa, basi unakuta ananyosha msala na sale. Sale yako moja ni thawabu moja. Lakini hii riwaya ni mbili. Ya kwanza ni 25, ya pili iliyokuwa nzuri zaidi ni 27. Lakini tukisema 27 kwetu sisi wanadamu ni zile 27 tunazo tukahesabu. Kama ni pesa, euro 27, paundi 27, shilingi 27, faranga 27. Unakuta kama ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vitu vimeonekana. Ikiwa ni nyumba ni 27, nyumba hizo 27. Ikiwa ni gari hivyo hivyo, au nguo au chochote. Lakini ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa mja wake mara 27, hiyo 27 kwa tajiri wa matajiri, aghna al-aghniya, Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaona kama itakuwa ni kiasi gani? Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa kuchangamkia sala kama hizo kwa wanamume wengi wako wavivu, au wengi wanapuuza, au wengi wanapenda kulala, au wengi wanapenda michezo, au wengi wanapenda mitandao, mpaka sala za jamaa zinawapita. Wamekaa wanacheza karata, wanacheza ludo, wanacheza michezo yote ambayo inajulikana katika jamii za Waswahili. Kwa hiyo tusichukui tukahesabu kama vile tunavyohesabu. Allah anahesabu anavyotaka, na moja ya Allah inashinda ulimwengu mzima wa hapa ardhini. Sasa ikiwa kama mtu wa mwisho atatoka jahannam anatambaa kwa mchoko wa moto, anafika kwenye mlango anaambiwa na malaika, ingieni, ingia wewe, ingia, ingia. Hao watu wameshajaa, kila mmoja nafasi yake, ingia. Allah amwambia ingia, una mfano wa ardhi au dunia mara 10. Huyo ndio ametoka jahannam, kaadhibiwa kweli kweli, eh? Ili ataharishwe kwa madhambi aliyofanya kwa ubishi na ukaidi. Hakutaka kutubu mapema, afe vizuri, amesamehewa. Huyu ndiye wa mwisho peponi, anapata dunia au ardhi mara 10. Kwa ikiwa kama wewe utapata thawabu, usizikadirii. Allah hataki wewe umkadirie kama unavyofikiri wewe kibinadamu. Kwa hiyo salatu rajuli fi jama'atin tazidu ala salatihi fi suqihi, sokoni inazidi, wa salatihi fi baiti bid'an. Na bid'a katika lugha ya Kiarabu ni juz'un min ash-shay'i. Yani ukimwambia mwanao wewe ni kipande changu, umepatia. Alwaladu bid'un min abihi, mtoto ni kipande cha baba yake. Kwa hiyo na hapa ni vipande 20 na bid'un wa 20 daraja, vyeo kwa Allah subhanahu wa ta'ala kiasi cha 20. Na hapa hadithi imeweka tu, na bid'u katika lugha ya Kiarabu pia ni kuanzia kwenye 3 mpaka 9, 10. Hiyo ndivyo inavyoitwa nayo yenye bid'u. Kwa hiyo tukiwa tunasikiliza mawaidha kama haya na mafundisho kama haya, tujitahidi tuyaweke katika maisha yetu. Wadhalika, anasema Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu anna ahadahum idha tawaddaa fa ahsana alwudua, mmoja wao ai waumini Waislamu atakaye jitayarisha kutawadha. Hapa tunazungumza nia na ikhlasi. Mtu hawezi kuchukua maji kwenda kutawadha, au amekwenda kwenye bomba kutawadha, anatawadha kama ni ya dhuhuri, anajua anatawadha kwa ajili ya sala ya dhuhuri. Nia hiyo iliyomfanya kwenda kujitaharisha, kuchukua udhu mpaka kufika msikitini, ndio ile ambayo iko moyoni, inajua inakwenda wapi kufanya nini. Hakuna lazima kusoma zile nia kama nyiradi za zamani. Inatosha kabisa hii, huwezi kusimama bila kuwa na nia. Wadhalika anna ahadahum idha tawaddaa fa ahsana alwudua thumma ata almasjida, kisha akauendea msikiti. Lakini Kiswahili msikiti sio masjidi, tarjama haikubaliani.
Allah ameita nyumba yake ya ibada masjidun au masjidan, mahala pa kumsujudia. Si kwamba hakuna kiamu na rukuu, lakini kwamba sijda ni heshima kubwa ya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana mwanadamu ni haramu kumsujudia mwanadamu mwingine. Kwa hiyo kiitwa msikiti, kwa kweli Kiswahili sijui Waswahili wazuri wako hapa watatusaidia, msikiti ni ndio masjidi, lakini hapa tu kila mara huwa ninawaomba wafasiri wa Kiswahili au katika lugha zingine zote, lugha hizi za Kizungu au nini, wao wanachukua tamko la kisheria wanalitumia vile vile lilivyo, kisha wanawafasiria watu, wanawashereheshea watu. As-salatu maana yake nini? Az-zakatu maana yake nini? Al-hajju maana yake nini? Masjid maana yake nini? Qibla maana yake nini? Al-Kaaba maana yake nini? Yani mambo yetu makubwa makubwa yote ambayo hayafai kubadilishwa. Wengi wanafanya makosa kuchukua jina kama hili kulitia katika lugha. Wafaransa watakwambia mosque, Waingereza watasikia mosque, ha? Waswahili wanakwambia msikiti, msikiti, maskiti, mosque. Utadhani walichukua kwa Kiingereza ndio wakatia kwenye Kiswahili. Sisi hatuombi iwe hivyo. Wenye kunisikiliza hapa kila mara, napenda muwe munawaambia, ukisoma vitabu vya watu mkiwajua, muwaambie tumieni matamko ya kidini ya kisheria. Zaka ni zaka, usisemi zakati ni omoni sijui, hapana, havikubaliani. Sasa hata kule Ukristuni na kwingine zaka zinatajwa kwa lugha ya nyingine sio kwa zaka hivi tunavyotajua sisi kwamba ni ibada inatoharisha, inataharisha mwenye nayo, inataharisha na mali, inaleta mapenzi na upendo katika baina ya Waislamu, jamaa na jamii inaendelea na kadhalika. Naam, thumma ata almasjida, kisha akauendea masjid, akaiendea masjid, mahala pa kusujudia. Ibada ya Allah kubwa ni sijida. Hata ukishukuru, piga sijida, unajidhalilisha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Uso wako ambacho ndicho kiungo kitukufu kwenye mwili wako unakiweka chini kabisa, unasema subhana rabbiyal a'la, utukuke wewe Mola wangu uliye juu ya kila kitu, na wewe wakati ule uko chini ya kila kitu. Huu ni utamu wa sala na sijida, na ndio maana Allah anatupenda tukiwa katika sijida, na anaona raha sana, waja wangu wamenidhalilikia. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwa katika sijida, akthiru fiha min salati, mkiwa hapo zidisheni dua min dua hapo, fakamina an yustajaba lakum, hapo ndio karibu ya kupokelewa dua. Kwa hiyo tuende na heshima ya mipangilio ya Allah na Mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kufaulu duniani na akhera. Idhan akishafika masjidi kule, la yuridu illa salata, hakusudii illa ni sala. Sala manake mnaijua, hakuna ibada baada ya la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah illa sala. Mawasiliano ya wewe na Mola wako, mazungumzo ya mja na Allah tabaraka wa taala, jambo ambalo hulipati kwa maraisi, hulipati kwa wafalme wa duniani, hata mabosi wa kawaida. Allah saa 24 zote, masaa yote hayo una nafasi ya kuzungumza na Mola wako tabaraka wa taala. Naam, hakukusudia kwenda masjidi, ile ni sala imempeleka, ndio ile nia iliyotufanya tuanzie hapa kwenye mlango au kitabu hiki kitukufu. La yanhazuhu illa salah, na hivyo hivyo hakuna kilichomshitua, kilichomsumbua, kilichomnyanyua ila ni sala.
Lam yakhuta khatwatan, hapigi hatua, illa rufia lahu biha daraja. Daraja duniani hapa tunaweza tukasema mwalimu amekuwa director, katoka kwenye cheo cha walimu amekuwa director, yani amekuwa kiongozi wa shule zaidi kuliko vile alikuwa ni mwalimu wa kawaida. Huyu director akitoka kwenye udirector akawa waziri, anakuwa na cheo zaidi, ni daraja. Hizi ni hali tunaweza tukazijua hapa ulimwenguni, lakini daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo mengine. Tusubiri tu, sisi tunaamini alghaibu, tunaamini tutakufa, tutakwenda kuyaona haya ambayo tunaambiwa, tutakwenda kuishi, watakao kwenda peponi Allah tujalie yaone, watakwenda motoni Allah wanusuru, watu watakao kwenda kule watayaona. Kwa hiyo daraja hakuna mahala inakutania. Ni kama vile Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu alisema siku moja kwamba ukisikia wafakihatan, tunda la peponi na duniani linaitwa ni fakiha lile lile. Hapo hii tunda ili pomo ili ukiliona hapa duniani na liko peponi ni majina tu, lakini sio namna moja. Nyumba, kisikia nyumba ya peponi na nyumba ardhini ni jina nyumba tu, lakini nyumba za hapa hazifui dafu kwa nyumba za peponi. Hivyo hivyo na wote, na wanamume wa peponi si kama wanamume duniani, na wanawake peponi ni wanawake, hawakutani popote na wanawake wa hapa ardhini. Kwa hiyo tukubaliane kwamba kila tunapotoa neno la huku akhera tusilipimanishi na neno la hapa ardhini. Idhan daraja ni cheo. Wahuta anhu biha khati'atan, na pia anafutiwa dhambi, sio zile ulidhulumu watu, makosa uliowafanyia watu, wewe utahukumiwa ikiwa ulikufa bila kuwataka msamaha. Hii ni haki ya binadamu. Ama haki za Allah jalla jalalu anasamehe anavyotaka. Hata yadkhula almasjida, hadi aingie msikitini. Unaona, ametoka nyumbani, hatua moja anafutiwa dhambi, hatua nyingine cheo, anainuliwa cheo, hivyo hivyo mpaka. Na ndio maana ni bora kama si mbali sana na msikitini, wala hamna mvua wala hamna misukosuko, ni bora kwenda na mguu, kwenda na miguu yako mpaka msikitini, kwenda na kurudi. Yaum alqiyamati utaona raha sana, utasema la, ningelijua nilikuwa nisipandi basi wala baskeli. Fa idha dakhala almasjida, atakapoingia msikitini, masjidi, kana fi salati ma kanat salatu tahbisuhu, anaanza sunna na faradhi na sunna baadia, kablia baadia, nini, anabaki msikitini, anahesabiliwa kwamba yumo katika ibada maadam yuko pale, aliingia pale msikitini kwa ajili ya swala mpaka atakapotoka au atakapokuwa ameharibikiwa na udhu au akafanya mambo mengine yasiyofahamu. Ikiwa kama haya yote ni faida, kuna faida nyingine inakuja hapa, wal malaikatu yusalluna ala ahadikum, na malaika wanamswalia mmoja wenu, maadama fi majlisihi alladhi salla fihi, na malaika wapo kwa ajili hiyo. Malaika ni wengi, idadi yao anajua Allah subhanahu wa ta'ala, na kila grupu, kila malaika wana majukumu. Kwa hiyo kuna jukumu, kuna majukumu, kuna watu, kuna malaika wanakaa mlangoni pale, wanakaa msikitini. Ha? Siku ya Ijumaa wako mlangoni, wanaandika watu wenye kuingia nani mapema. Imamu akisimama kutoa hutuba tu, wanafunga vitabu, wanakwenda nao wanasikiliza hutuba. Na sala za kawaida wanakaa wapo pale, wanasubiri watu ili waweze kufanya kazi yao ya kusajili thawabu na nini, eh?
dhikri, mawaidha na nini, kila kinachofanyika pale katika masjidi. Idhan wal malaikatu yusalluna ala ahadihim, ala ahadikum, wanamswalia. Kumswalia ni kumtakia rahma na amani. Ya Rabbi msamehe, ya Rabbi msaidie katika ibada zake, ya Rabbi. Hawa ndio kazi yao. Swala maana yake dua. Maadamu atakuwa pale pale katika nafasi ameswalia na hakuondoka, maanake ukiondoka kwenda pengine, haya mambo hauyapati, hizi neema na hizi fadhila hauzipati. Yaquluna Allahumma arhamhu, wanasema ya Rabbi mrehemu huyu mja wako. Allahumma ighfir lahu, ya Rabbi msamehe, mstiri madhambi yake huyu mja wako. Allahumma tub alayhi, ya Allah mpokelee tauba yake, mjaalie arudi kwako. Allahumma tub alayhi ma lam yu'dhi fihi, maadamu hajaudhi watu au hajaudhi yeyote katika kile kikao alichokaa pale kwa maneno mabaya au kitendo kibaya. Ma lam yuhdith fihi, au hakuharibikiwa na udhu. Hadithi hii imepokelewa vile vile na maimamu watukufu wawili Al-Bukhari na Muslimu, lakini lafdhi hii au matamko haya ni ya Muslim, Imam Muslim rahimahullah taala. Kama haya haya kuna zaidi kidogo ambayo Imam al-Bukhari aliipokea, haikupokelewa na Imam Muslim katika hadithi, katika upokezi wake na usahihishaji wake. Hadithi ya 11, ana Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu anhu. Hapa anaitwa Abu Abdurrahman, no, Abul Abbas. Abul Abbas maana baba yake ni Abbas ibn Abdul Muttalib, mtoto wake wa kwanza na yeye akamwita Abbas, Baba Abbasi, Abdullah ibn Abbas al-Abbasi ibn Abdul Muttalib. Hebu tusome. Wa an Abi al-Abbasi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله تبارك وتعالى عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. متفق عليه. Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, Allah muiradhi yeye na baba yake Abbasi, Abdullah ibn Abbas yeye mwenyewe alisilimu mtoto mdogo na baba yake, lakini wamesilimu wamechelewa kwenye wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaandaa kwenda kufanya fathu Maka, ufunguzi wa Maka. Lakini kijana huyu alikuwa anaishi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam muda mwingi, kwa sababu Maimuna ni mama yake khala, sijui ni mkubwa au ni mdogo, lakini mama huyu katika ummahatul mu'minina alikuwa ni khala wake, ndugu wa mama yake, na hapo hapo ni mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati mwingine alikuwa hata swala za usiku akilala kwa mama yake, kwa khala wake pale, sijui ni mama mdogo au mama mkubwa, la kule hali ni ndugu wa mama yake, Anafikia kumtayarishia Mtume sallallahu alaihi wasallam maji ya kutawadha usiku ule wa manane, yani tahajjud. Siku moja alikuja kijana akasimama mkono wa kushoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkokota akamrudisha upande wa kulia. Yeye anatuhadithia alikuwa karibu sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua, Allahumma faqihu fi dini wa alimhu ta'wil, ya Rabbi, mpe fiqhi katika dini, mpe fahamu katika dini na umfundishe ta'wil, manake kuijua kuitafsiri Qur'ani. Haikutosha hapo, Waislamu wakampenda kijana huyu polepole alivyokuwa anakuwa na akili nyingi na busara na fahamu na hifdhi, mpaka akaitwa Hibrul Umma, yani wino wa umma, Hibru. Halafu ukichukua hau na bau na rau ni hibrun, geuza badala ya ha weka ba, ha iweke katikati, bahrun, unapata ni bahari. Huyu huyu ni wino na wino wake ni bahari, na elimu yake nyingi kama bahari. Mpaka Umar radhiallahu anhu baada ya Abubakar yeye kuchukua nafasi za Amirul Mu'minin, alikuwa anampenda sana kijana huyu mdogo, anamkaribisha kwenye vikao vyake na wazee. Siku moja akamwambia, ya Umar, wewe huoni kama na sisi tuna watoto kama huyu? Kwa nini tusiwalete watoto wetu kama vile unavyomleta huyu kijana mdogo? Umar radhiallahu anhu akamwambia, nyinyi mnacheza na huyu? Hebu niambieni nyinyi hapo mlipo. Bismillahir Rahmanir Rahim, idha jaa nasrullahi wal fath. Sura hii imeteremka kwa nini? Wakainama wakainuka, hawapati jibu. Akamwambia, ya Abdallah, hebu tuambie. Akaambia hii ilikuwa ni bishara, ni alama ya kwamba sasa siku za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinakwisha na anakaribia kumuitika Mola wake Ar-Rafiq Al-A'la, rafiki wake alikuwa juu ya kila kitu. Kama sasa mnasikia jamani? Kwa hiyo sio mtoto wa kawaida. Umar alikuwa anamuita mtoto mzee, yani alwalad alkahul, mtoto lakini wakati ule ule mzee. Na watoto wakiwa kama hawa katika jamii zetu, tusiwe tunawatia nyuma. Kuna watoto Allah amewajaalia kabisa, yani baadhi ya neema kama hizi za kupenda ilmu na kufahamu na kusoma na kujua na kuishi pamoja na wazee. Anatuambia nini Abdullah ibn Abbas? Yeye habari zake ni ndefu, anaitwa katika watu alikuja alisilimu mwisho, lakini ni katika mukthirina, katika watu wamepata hadithi nyingi sana, kiasi ya 1660 hadithi, na akafa na miaka 71, akafia mji wa Taifu pembeni ya Maka. Hakuwa anapenda kukaa Maka, anasema Maka pale pana hatari, ukifanya dhambi haifutiki bana, pale Maka pale hatari, alafu na nyoyo za watu wa Maka ngumu. Ndiye akaondoka akaenda zake kuishi Taifu mpaka kufia huko. Radiyallahu ta'ala anhu wa an abihi wa an jamii ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunakwenda katika hadithi sasa. Anasema kisa kirefu kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hadithi mbili au aina ya mazungumzo yake yalikuwa mawili. Kuna mazungumzo ya kikawaida yametoka kwake, kama amepata wahi kuzungumza kama yeye ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam mwanadamu. Hii inaitwa alhadithu asharifu. Lakini wakati mwingine alikuwa anapewa wahi sio kama Qur'ani, lakini ni wahi, anasema qala Allahu, qala Allahu ta'ala. Na hapa hai sio Qur'ani, ila ni hadithi takatifu kushinda yake mwenyewe, hadithu sharifu. Hapa watu wengi huwa wanachanganyikiwa. Tukiwa na nafasi tutazungumza, lakini kwa uchache nadhani hiyo inafahamika. Na hii hadithi hii ni hadithi inaitwa alhadithu alqudsiyu, hadithi takatifu. Utaiona imeandikwa hivi au unasikia inasomwa an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fima yarwi an rabbihi tabaraka wa taala. Hapa ni qala Allahu taala, hapa Allah ndo anasema, yeye ndo kayapokea kwa Allah tabaraka wa taala, anasema inna Allaha kataba alhasanati wasayiati. Allah alikwisha andika kwenye kitabu chake cha Lauh al-Mahfudh, Allah amekwisha lazimisha katika mipangilio yake, kama vile unasikia kutiba alaikum siyam, kafaradhisha siyam. Na hapa alifaradhisha mambo mawili, alhasanati yapo, mema yapo, wasayiati na maovu yapo. Thumma bayana dhalika, kisha Allah tabaraka wa taala akabainisha, akaweka sawa sawa, akasema faman hamma bihasanatin falam ya'malha, atakayekusudia hamma. Hamu ni mazungumzo ya moyo, moyo wako na kuzungumzia nini? Atakayekusudia hapa ndio nia inakuja. Wema mmoja tu, hasanatin, wema mmoja tu. Ukikusudia wema aina nyingi, mashaallah, umeneemeka. We kusudia kwanza mmoja tu, wema mmoja. Hebu sikia malipo yake. Falam ya'malha, na wewe hukujaliwa kutimiza wema ule uliokuwa umekusudia. Katabaha Allahu tabaraka wa taala indahu hasanatan kamilatan. Ukiwa wewe utakuwa hukujaliwa kutimiza ule wema, basi Allah anakuandikia wema kamili. La ilaha illa Allah. Fadhila ngapi ambazo tunazipuuza sisi wana Waislamu. Wa in hamma biha faamilaha, akiwa ataukusudia ule wema mmoja tu, tunanuia mema hata kama hatuna uwezo. Nuia, Allah ukinijalia mimi nitajenga misikiti ulimwengu mzima, nitajenga, nitafanya mambo ya kheri ulimwengu mzima, nitafanya. Nuia tu, ni fursa kubwa sana Waislamu. Wa in hamma biha faamilaha katabaha Allahu ashara hasanatin ila 700 dhifin. Allah anamwandikia wema mara ngapi? Kwanza mara 10 mpaka mara 700, ila adhafin kathira, hadi hisabu isiyojulikana, kwa sababu Allah ni mwingi wa kumiliki, ni tajiri wa matajiri, hakuna kinachopungua kwake subhanahu wa ta'ala. Na hivyo hivyo ikiwa wa in hamma bisayiatin falam ya'malha, halafu akiwa amekusudia ubaya, tendo cha dhambi, kisha hakukitenda, basi unapewa thawabu, katabaha Allahu indahu hasanatan kamilatan. Neema za ajabu Waislam, tuwe tunanuia mambo ya khair. Wa in hamma biha faamilaha, ama akinuia ubaya dhambi na akaitenda, katabaha Allahu sayiatan wahida, anamwandikia dhambi moja, dhambi moja. Hapana zile dhambi kabair, la, dhambi za kawaida, sayia za kawaida. Sa zile ziko na masharti yake, hazikuitwa kabair, dhambi makubwa, ila kwa sababu kuna adhabu pembeni yake. Hadithi hii muttafaqun alayhi. Naona kitabu hiki kimetupatia hadithi kali kali kabisa zisizokuwa na wasiwasi ndani yake. Muttafaqun alayhi, yani imesahihishwa pia na maimamu wawili watukufu Al-Bukhari na Muslim. Hadithi ya 12, wa an Abi Abdirrahman Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Abdullah ibn Umar huyu naye Ni mtoto katika vijana, alikuwa kijana katika vijana kama Abdullah ibn Abbasi, rafiki yake mwingine Abdullah ibn Amr ibn al-Asi. Walikuwa maabadila wengi wanaitwa hivyo maabadila, vijana mashallah. Naona dakika zinakwenda mbio, lakini insha Allah tabaraka wa taala wiki ijayo tutazungumza na kisa ni kirefu, kinaonyesha thamani ya kutenda matendo mazuri ukayaacha hapo, Allah mwenyewe akakulipa kwayo, akakujaalia katika maisha yako nusra, kheri nyingi kutokana na kile kitendo chako ulichokitenda kwa wema, kwa nia njema, kwa ikhlasi. Na unajua mwanadamu tuna mambo mawili, tuna kauli ni kitendo cha ulimi, na tuna mkono au mikono ni amali aliyadawiya, ni amali zinatendwa na mikono. Mfano wewe umejenga na mikono, ukilima umelima na mikono, ukifungua duka lako ukauza halali yako na kila basi wewe umefanya kwa mikono na miguu imekwenda fi sabilillah na kadhalika. Kwa hiyo tuwe kila mara tunaunganisha maneno yetu na matendo yetu, ili Allah tabaraka wa taala atulipe zaidi na zaidi kuliko vile ambavyo tunaweza tukafikiria. Hapa ndipo ninapoishia, tuache nafasi ya maswali. Allah subhanahu wa ta'ala tunamwomba atujalie tuwe tumefikisha ujumbe huu kwa ikhlasi, kwa nia njema, ili mimi nifaidike na nyinyi mfaidike duniani na akhera. Na wale waliojaaliwa kupata riziki ya leo wawapelekee wengine, kwa sababu ni moja katika sunna kubwa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akiwaambia masahaba wake, ala falyuballighi shahidu minkumul ghaiba, na kuambieni na nyinyi kawaambieni wale ambao hawakuwepo, hawapo hapa. Hilo neno kalizungumza katika Hajjatul Wadai, anawahusia masahaba wake wasambaze dini. Ndio maana mnaona walitoka Madina wakaenda mpaka Afrika. Na huyu Abdullah ibn Abbasi radhiallahu anhuma alikuwa katika mwaka wa 27 katika jeshi lililokwenda Afrika, lilikwenda kule Afrika kwenda kusaidia kuingiza watu katika Uislamu. Hakuzaliwa Maka eti afie Maka na Madina, la, amekwenda akatambaa ulimwengu kama vile masahaba wamefia Syria, wamefia Afrika, wamefia Ulaya, wamefia yani kiwango ambacho hawakujali nyumba zao, sio hawakujali nchi zao, hawakujali familia zao, hawakujali mashamba yao. Wao mashamba yao ilikuwa ni fi sabilillahi, kwenda tu kufundisha dini ya Allah, la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Allah atujalie tuwe katika hao, Allahumma amin. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum.
Naam, shukran sana shekhe kuhusikana na hadithi ya 10 na 11. Kwenye mlango wetu tumebakiliwa na
Hadithi moja tu lakini ndefu inashinda hadithi 10 zote.
hadithi moja ambayo naam, biidhnillah tabaraka wa taala tarajie siku ya Jumatatu ijayo biidhnillah kwa kuweza kupokea mafunzo ya hadithi ambayo ni hadithi nzuri sana katika maisha ya mwanadamu na ina mafunzo mengi sana ambayo tunaisikia kila siku.
Naam, insha Allah taala. Naam.
Kwa ufupi, insha Allah nitawaachia wale ambao wanaweza kuuliza maswali waweze kuuliza. Karibu mpandishaji wa mkono, funga mikrofoni yako.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunashukuru kwa darsa shehe wetu mpendwa, Allah kulipe kheri na azidi kupa nguvu na afya, uendelee kutufikishia maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Allahumma amina. Sisi yote.
Kuna neno lilisema la kuhusu Mwanaume anaposalia msikitini ni anapata daraja 27. Je, akisalia nyumbani anapata daraja ngapi? Na mwanamke anaposalia nyumbani bila shaka nadhani daraja 27. Je, akisalia msikitini anapata daraja ngapi? Alafu shekhe, nitaka kuuliza mwanamke pia tukiangalia kwenye hadithi ya Mtume utaitaja inshallah, kwa gisi Mtume anasisitiza wanawake wasalie nyumbani, hata Ijumaa kwake haina ulazima kwenda kusali, labda ikiwa ni ule mwanamke ambaye hapokeagi madarasa kama vile sisi hapa tushafaidika kwenye Zoom, na kwenye dakika 30 hapa nitapokea linki ya Abu Aziz Omar anatupa darasa la malezi ya watoto. Je, unaweza ukakaa zako hiyo bila kwenda kusali Ijumaa kwa kujivunia kwamba una durusu zingine ambazo unapata wewe mwanamke? Mimi niko na hiyo tabia hiyo, nasikiaga hata uvivu kwenda kusali Ijumaa sometime, nasema maweza nayapata kila siku. Kwa hivyo sio lazima. Inshallah, barakallahu fik. Swali la kwanza hilo.
Na kwa kweli Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anajua malipo ya mwanamke anaposwalia nyumbani kwake, kwa sababu hatukupata hadithi inatuonyesha kwamba ni moja au ni mia, kama vile amezungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii kuhusu wanamume. Lakini jua kama hakuna tofauti ya mwanamume na mwanamke katika uwanja wa ibada na malipo. Malipo makubwa ya mwanamke naye Allah ndiye anayejua. Na nimesema hapa, hata tukisema 27 hatuwezi kusema ni 27 kama kidunia, hatuwezi kuhesabu namna hiyo, na zaidi na zaidi mpaka mwenyewe Allah ndiye anajua kiwango gani anatoa. Sisi tukichukua hesabu tunaileta hesabu, lakini hakika inajua Allah tabaraka wa taala. Ama Mtume sallam alipoonyesha kwamba kheri kwa mwanamke ni nyumbani, naye ana malipo makubwa kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuswalia nyumbani kwake. Lakini alitoa hadithi moja sahihi akasema, la tamna'u ima Allahi almasajida wa buyutuhunna khairun lahunna, msiwakatazi vijakazi wa Allah kwenda msikitini, ijapo majumbani mwao ni bora kwao. Na Ijumaa imeletwa hapa kwa sababu imeruhusiwa kwa wanawake, kwa sababu kuna mawaidha mara moja kwa wiki. Kwa kuwa kuna mawaidha na kuswalia nyumbani haupati mawaidha, kuna woga wa moyo kuwa mgumu kuliko jiwe au kuliko chuma, na mnaonana na dada zenu wengine na wakaka wasio swali, si wagonjwa lakini hawaswali, wamekaa tu, swala zinawapita, na wengine wanaishi karibu na misikiti kabisa. Ni dalili ya kwamba moyo unakula wahi, roho ya roho, chakula cha roho, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wakadhalika auhaina ilaika ruhan min amrina, ruhan, tumekupa wahi ukakutumia roho ambaye ni Jibril, akateremka na roho ambao ni wahi, na wahi ndio chakula cha roho katika siri za afya zetu. Tunaishi kwa kuwa roho ipo katika viwiliwili vyetu, na roho ikiondoka tayari. Na mawaidha pia ni chakula cha moyo, ni chakula cha ubongo, chakula cha mwili. Kwa hiyo mawaidha ndio hasa hasa chakula bora kuliko wali na ugali na nyama na kadhalika. Kwa hiyo dada wa Kiislamu asizoei msikitini eti anakwenda kuswali kule faradhi faradhi, azoee kuswalia nyumbani kwake. Kuna hekima nyingi ambazo hatuwezi kuzisema hapa, lakini hekima kubwa ni kumtii Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Allah alisema, waman yutii ar-rasula faqad ataa Allah, Atakayemtii mjumbe wangu basi amekwisha kumtii Allah tabaraka wa taala. Wallahu a'lam. Naam,
Naam, kuna ndugu yetu alikuwa amepandisha mkono Meti.
naam.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nilikuwa sijamaliza.
Karibu bwana Metisi Wanante.
Mwenyewe.
Wa alaikum salam wa barakatuh. Wewe unafanana na dada yako, hukosagi kwenye ila kwa dharura kubwa kubwa. Naam, karibu.
Na nimekuwa nilikuwa nataka unifafanulie kidogo shekhe, maana kama sikujidanganya vizuri katika surati Al-A'rafu Mwenyezi Mungu anasema kuhusu watu wenye watakuwa nyuma ya pepo, yani hawajaingia peponi wala hawajaingia motoni, alafu atawatoa huko, mwisho wake atawaingiza peponi. Nimesikia hapa kwenye hadithi inasema mtu wa mwisho kutoka motoni atapata ujira mkubwa sana. Sasa sikuwa najua kama kuna watu watatolewa motoni. Je, hao watu ni hao wenye walikuwa kwa nyuma ya moto na pepo Mungu hajawaingiza, au ni mwenye aishaingia motoni moja kwa moja Mungu anamtoa anampeleka peponi? Hilo ni swali nimekuwa nataka la kwanza nimetaka kuuliza, na la pili sijui naweza nikaliingiza hapa hapa au nisubiri la kwanza liishi.
Kwa kweli habari ya Arafu ni habari nyingine, lakini siku ya Kiyama ni siku ya hisabu. Hata vile vitoto ambavyo vilikufa vinazaliwa siku moja, wiki moja, mwezi mmoja na nini, navyo vitaletwa, lakini havitokuja vitoto vidogo, vitakuja vina umri wa miaka 40 kama tunavyojua kwamba na mnavyojua kwamba watakaofufuka wote watafufuka na umri wa utu, yani ushujaa wa nguvu nzuri ni miaka 40. Na wao pia watafanyiwa mtihani wao pale, kwa kuwa huku ardhini hawakutenda thawabu wala dhambi. Basi kwa hiyo wanafanyiwa mtihani wao, atakayeweza anaingia pale pale peponi, atakayeshindwa anapita kidogo motoni. Allah tukinge na moto wa jahannam na atujalie tu watu peponi.
Allahumma amin.
Kwa hiyo habari hizo hazitumiki yaumul qiyama. Yaumul qiyamati ni siku ya hisabu, Arafu watakuwa wameshamalizika bwana.
Naam, kwa hiyo hadithi yako yenye umezungumzia mtu mwenye kutolewa motoni sasa ni
Huyo wa kutoka motoni, Mtume swalla salama alizungumza hadithi hii kuonyesha kwamba madhambi katika Qur'ani munasoma sana tamko khalidina fiha abadan.
naam,
Shirki ndio mama wa hayo madhambi, yanaitwa kabair al-ithm. Na kabairul ithm ni vile madhambi ambavyo nimesema kila mara,
Yaani sio hilo begi lako na mwanao amko, manake wawili ndio mmepo.
ukisikia dhambi iko na adhabu pembeni yake. Zina, mwanaume ambaye kazini na mwanamke hawajawahi kuoa au kuolewa, basi wanapigwa fimbo 100. Hiyo ni kabira. Sasa akishaoa, akishaonja kuolewa, akazini, anapigwa mawe hadi kufa. Sawa bwana.
naam.
Ukisikia mtu kaiba yai, hapigwi, hakati mkono, lakini akiiba kiwango kinachoruhusiwa kukata mkono, wanakata mkono. Hivyo hivyo akiua anauawa kutokana na matatizo ambayo yataonekana amekusudia tu, na kadhalika na kadhalika. Sasa na hizo zote unakuta kuna zile adhabu ambazo Allah anasema khalidina fiha abada, na zile dhambi ambazo tumezizungumza hapa, mtu anadharau, anatenda dhambi hizo, lakini haswali, ana saumu, hana zaka, hana hija, vile vimadhambi anavidharau vinakuwa vingi, lakini kwa kuwa alikufa si mshirikina, anapitishwa kwanza motoni kusafishwa, yani inaitwa Kutakaswa, kutahirishwa. Kwa sababu peponi haingii mtu mchafu. Sijui kama unanipata vizuri.
Napata.
Mashallah. Naam, leta la pili.
La pili nilikuwa tu nani katika chakula cha peponi umegusia epo. Ule sahaba alisema tunda la peponi sio kama tunda la duniani, la jina ni limoja tunda hilo. Sasa nikakumbuka kama Bani Israeli walikuwa wanateremshiwa vyakula vya kutoka peponi.
Naam. Naam.
Nikawa najiuliza hapa, je, mpaka wa Bani Israeli walifikia kusema hichi chakula cha peponi kimewakifu, kimewashinda? Eski hichi chakula cha peponi gisi tunakisikia alafu na wenyewe wamekipata wanasema kama kimewakifu, ni aina gani ya chakula hicho mpaka ilifikie? Ni eske ni hoja zao tu au ndo vyakula vinafanana tu?
Hapana, Bani Israeli walideka sana mpaka wakafanya makosa makubwa na Allah akawaadhibu kila mara, wakimlilia msamaha na wasamehe, wakirudi kwenye madhambi anawaadhibu mpaka leo, mpaka siku ya Kiyama. Aliwaambia, wa in udtum udna, mkituomba msamaha tutawasameheni, ila mkirudi kwenye kutufanyia makosa na sisi tutawatumieni watu wa kuwaadhibuni. Kwa hiyo Nabii Isa alipata mtihani alayhi salatu wasalam, lakini si kwamba walikuwa wanakula vyakula vya peponi sana, hapana, ni ile maida bana. Alafu tena manna wasalwa ni kama vile sisi tunakula njegere, tunakula maharage na nini. Wao walikufuru sana mpaka wakaona chakula ambacho kimetoka peponi sio kizuri kwao, na baadaye kikaondolewa. Sisi siku hizi siwahi kusikia kama kuna mana na swalwa iko mahala fulani. Kwa hiyo Allah hapendagi kukufuru neema bana.
Naam.
Hakuna chakula kinaweza kulingana na cha peponi, hakuna chochote, sio chakula tu. Simetoa mfano na wanaume wa peponi ni wazuri sana kuliko wanaume duniani, na kila siku ya Ijumaa wanakwenda uwanjani, wanapigwa wengine uzuri, kunakuja upepo, kunakuja eh? Wanatoka wakirudi majumbani kwao wakisema ah, mmetoka na sura sio zile ambazo mmerudi nazo. Yaani watu wamekwenda kusaluni ya Allah tabaraka wa taala hiyo siku ya Ijumaa. Na vile vile na wakina mama wa kule hakuna mfano bana. Soma Surat Ar-Rahmani na sura zingine bana, zinawasifu na mifupa yao kama vioo. Nasikia bana, wanawake ambao hawatokuwa na nongwa, huyu mmekaenda kwa yule. Mutahabbibatun ila azwajihinna, wao kazi yao ni waume zao tu, wakiwa na wake 10, 20, 50, ili si tatizo kwao, hawana nongwa inayoleta wivu. Wivu unaleta chuki, chuki inaleta fitna, fitna inaleta madhambi. Kwa hiyo nadhani ni mengi sana. Hakuna nyumba za peponi, mchango peponi. Mtume sema nini? Ni kama vile tunatembea kwenye lulu na almasi na nini na nini na nini, yani vitu vingi sana. Ni kumwomba Allah tabaraka wa taala tujalie tu katika watu peponi tu inshallah tabaraka.
Amin. Shukran.
Amin. Mengine tutayaonea huko huko mbele.
Amin.
Naam, dada yetu Rahma alikuwa swali lake la pili tulimkatisha, naweza kuendelea inshallah.
Naam Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jana nimekasirika sana, nimeingia kuweka linki ya Zoom ikakataa, nikasema ya Allah nakosa faida. Nikafuatilia kwenye YouTube inazimika pia, nikasema basi Mungu hataki leo nisikie mawaidha. Nilikuwa na swali Shekhe, kuna aya fulani ya Mwenyezi Mungu inasema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula.
Naam.
Hii aya nasikia ilikuwa nakusudia wanawake, Mwenyezi Mungu anaambia watulie nyumbani wasitokitoki ovyo kama wanawake wakijinga. Sasa shekhe, karne yetu hii ya leo mwanamke lazima aende masomo akasome, pia akafanye kazi labda ya udaktari ama ya upishi.
Naam.
Sasa vipi kuhusu hiyo aya, inagusa pia na hao watu wasitoki nyumbani? Hilo ni swali la pili. La tatu nilikuwa naulizia kuhusu hijabu sharia.
Naam.
Mwanamke akitoka amevaa labda suruali na kamtandio, na ule ambaye ametoka kabisa kujitandia, wote wanapata laana ya Mwenyezi Mungu mpaka pale watakaporejea. Swali langu ni hilo.
Kwa kweli mwanamke anafaa kujieneza vizuri, hata mwanamume pia, sio tu kwa wanawake.
Tafadhali.
Kuna wanaume siku hizi wanavaa suruali zinawabana sana, kaptula kama wakati wa joto. Wanaume wengine wanavaa kanzu zinawabana sana, kanzu zao zenyewe, si zile kanzu tunapata hewa, tunaweza tukasujudu vizuri tukanini. Kwa hiyo kuvaa vizuri hakumwangalii mwanamke peke yake. Ama hiyo aya hasa hasa iliteremka kwa ajili ya wake za Mtume swalla salama. Unaona, alipowaambia tulieni majumbani mwenu, wala msilete tabia za kijahilia za zamani. Unaona, ilikuwa jahilia hakuna nguo maalumu, wanawake wanavaa ovyo ovyo tu yani. Na vile vile kusema bakini majumbani mwenu, Allah subhanahu wa ta'ala hakukataza wanawake kutoka kwenda kwa dharura walizozipata, kama hana mume kwenda kutafuta riziki ya halali, au ana mume lakini mgonjwa au mume hajiwezi, ana matatizo kabisa katika maisha yake. Sasa ikifikia hali kama hiyo inaitwa ni dharura, lakini asili yake mwanamke ni nyumbani kulingana na kwa mujibu wa aya hiyo. Nadhani nimejitahidi inshallah.
Naam, swali la tatu.
Swali la tatu ndio nilikuwa nimeanzia hapo, mavazi. Nimesema suruali ya mwanamke sio hizo jinsi wala nini, na akivaa jinsi basi aweke kanzu ndefu mpaka kwenye magoti ili isionekane viungo vyake vya mwili vya nyuma na mbele na kadhalika, kwa sababu kanzu inamwachia, inafunika mpaka kwenye magoti. Ama akiwa ataleta suruali tu ya wenyewe, huyo si tena, hiyo sio hijabu, kwa ni kitambaa cha kichwani tu, lakini hijabu au jilbab sheria yake ni kuacha uso tu na vitanga, kwingine kote hakuonekani wala hakujulikani.
Naam, inshallah Sheikh, naona imekwisha kuwa na dakika 50. Naomba leo inshallah tuweze kusimamia hapa kwa ajili ya kuweza kudiriki sala ya Isha biidhnillah tabaraka wa taala.
Naam, barakallahu fikum, barakallahu fikum. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Manake kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala. Tunakuomba ya Rabbi, iyyaka na'budu, tunakuabudu wewe peke yako, wa iyyaka nasta'inu, na ni wewe peke yako tunakuomba msaada wa kila aina. Ihdina siratal mustaqima, tuongoze katika njia iliyonyooka. Ikiwa ni njia ya ibada tuongoze, ikiwa ni njia ya maisha kutafuta halali, sio haramu, sio drug, sio pombe, sio nini, sio zina, sio vitu vya haramu katika kutafuta maisha, hapana. Halali ya Rabbi, bariki japo iwe kidogo, tubariki ya Rabbi, utustiri ya Rabbi duniani na utustiri akhira. Allahumma, tunakuomba utupe mema duniani, utupe mema akhira na utukinge na moto wa Jahannam. Tunakuomba ya Allah, tuzidishie ilmu itakayotufaa katika maisha yetu hapa duniani na siku ya kufufuka ya Arhamar Rahimina. Tunakuomba utupe vizazi vyema, familia njema, tupe majirani wema, tupe rafiki ndugu wema, tupe umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wema, tupendane kwa ajili yako, tufanye kazi kwa ajili yako, tutumike kwa ajili yako, tukuridhie, tuache matendo mema hapa duniani yatakayobaki natuletea thawabu huko akhera. Ewe Mola wetu, Tujumuishe katika visomo vyetu hivi kwa mapenzi kwa ajili yako subhanahu wa ta'ala. Tujumuishe ya Rabbal Alamina katika maisha yetu ya fisabilillahi, ujalie umma wetu, jamii zetu ziwe jamii moja, umma mmoja. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna minal maqbulin wa la taj'alna minal mardudin wa la taj'alna alaihim wala minad dhalin. Tupokelee dua yetu au dua zetu ya Rabbi, ikiwa ndio mwenye kusikia na ndio mtaalamu wa yote, na utusamehe makosa yetu, wewe ndio mwenye kusamehe. Ya Rabbi, usitujalie katika watu waliorudishiwa dua zao, wala katika watu wasiopokelewa ibada zao. Tunakuomba ya Rabbi, utuepushe na kupotea hapa duniani, katika ardhi hii ya Ulaya na popote pale Waislamu walipo. Peleka rehema na amani kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na familia yake na masahaba yake na Waislamu wote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.